Mashabiki wa Diamond pamoja na Zuchu ni kama wamechoka kuona Zuchu na Diamond Platnumz kila siku wanasema wameachana, wameachana. Yani imekuwa ni kama story ya fulani hivi, wanacheza na mashabiki zao kila siku, wao watadai wameachana. Na leo jamani, kupitia hii ukurasa wa Instagram wa Zuchu ameposti na kudai kwamba tena wameachana.
Yeah.
Kwanza nataka uniambie kwenye sehemu ya comment hizi kiki za wasanii kusema kwamba au kufanya kitu fulani kwa ajili ya project fulani, kwa upande wako wewe mshabiki au shabiki unazichukuliaje? Kwa sababu imekuwa ni kwa mwaka huu Zuchu na Diamond Platnumz wameachana mara ngapi?
Si,
Eh?
yani kama ingekuwa ndoa basi mamko ingekuwa anachoka yani hivyo yani hivi yani kusuluhisha yani leo karudi na mabegi, kesho tena karudi na mabegi.
Eh? Kusuluhisha.
I say inaweza kafika hata mara tatu sijui wameachana kwa mwaka mzima yani.
Kwa mwaka sio mara tatu, mbona mara chache? Kwa sababu yani unajua wakikaa kidogo tu wakiona wanataka kufanya project fulani wameachana.
Yani wakiona mambo hayaendi hapa tutoe goma hapa. Oa, sikiliza, beba vilago, post Insta.
Okay.
Juma Lokole.
Kwamba Juma Lokole aposti awaambie watu jamani tumeachana huku, si ndio? Sawa. Tuzungumze hili pia na mashabiki na wenyewe tuweze kushare.
Yeah.
Wasanii ili wafanye jambo fulani lazima wafanye kiki. Yaani lazima kuwe kuna drama itokee ili waweze kutoa jambo lao. Tuliona drama
Hapo ni kurekebishe kidogo. So wasanii, baadhi ya wasanii lazima
Asante, asante. Baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye industry wamekuwa wakitumia kiki kama kupromoti kazi zao.
yeah. Yeah.
Hii imekaaje?
Ujue kila mtu anaamini kwenye biashara yake, umeona? Alafu isitoshe wasanii waga wanapenda ni muda wote wao wanazungumziwa kwenye mitandao. Alafu kabla hawajatoa kitu lazima wape watu attention. Umeona, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yeah. Ndio maana unakuta msanii yani kabla hajatoa nyimbo, unakuta anafanya tu kisanga chochote, unamkuta mara Konde Boy kaenda kanisani, mara Konde Boy sijui.
Kwa nini awe Konde Boy kaenda kanisani eh? Kwa nini usiseme Chino na Kidi? Chino na Kidi pamoja na ndugu yake. Unajua Chino na majina mawili.
Omari Mario.
Yaani kuna Chino na Kidi, alafu unakutana na Mario pale.
Asa Chino na Kidi.
Sasa Chino na mtoto wake.
Ndio nimekuelewa, nimekugeti sana dogo ule ukiachana na dogo noma na ule mwingine ule. Ule namuita Diuwezo. Eh.
Amiwezo siku hizi anawaimba tu kama nani, kama nyimbo za zile za kina Papa Wemba. Papa Musope. Utamsikia anawataja tu.
Hatari sana.
Diamond na Zuchu. Kwanza Zuchu kaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, afu baadaye Diamond naye akaposti kupitia Insta story yake.
Yeah.
Kiki kama hizi kwa sababu tunaamini ni kiki tu. Kwa sababu Zuchu kasema kwamba kuna project yake yuko nayo amefanya na Diamond Platnumz, kwa hiyo mkiiona msifikiri kwamba wamerudiana. Naye amesema anaenda kutuliza maumivu. Acha niwasomee kidogo sijui, lakini wakati nawasomea kwa upande wako wewe, kwa Zuchu na Diamond au Diamond kwa ukubwa ambao yuko nao, kwa sababu nimekutana na comment ya mtu mmoja akasema ndio maana mnakosa tuzo kwa sababu mnaamini ngoma yenu imefika mbali, kumbe imefika mbali kwa sababu ya kiki hizi zinazoenda hapa na pale.
Yeah. Yeah. Mm. Kiki, yeah, sure.
Unakuta watu wanafuatilia kitu chenu kwa sababu wanahisi mmeachana kweli.
Yeah, sure.
Imekaaje hiyo kwa upande wako?
Ujue kwenye mahusiano sometimes unaweza kusema kwamba ni kiki alafu ikawa ni true story, issue ambayo ya kweli. Ila ndio maana kuna kitu ambacho nimekuja kukielewa sasa hivi kwa sababu ya hiyo post ya Zuchu, ehe, wasomee alafu niwaambie kitu ambacho nimekielewa.
Zuchu. Au tuwasomee kidogo. Zuchu kasema after 3 years, kumbe wamefikisha miaka mitatu anniversary.
Yeah.
After 3 years, after 3 years of dating me and Nasib, kataja kabisa jina lake, sio Diamond.
Mwanachuo hapa anamaliza.
Kwa hiyo inaonyesha yuko serious sana na mchongo eh?
Yeah. Kabisa.
We have positively decided to call it quiet or to quit. Wazungu wanasema, yani wenyewe wote wawili, yani pande zote mbili zimekubaliana.
Wamekubaliana, yeah.
This was a mature decision from both parties. Yani side zote mbili.
Yeah.
Huo ni uamuzi ambao wa kikubwa zaidi. Tunakumbuka ile ngoma ya Diamond ya Harmonize anasema ile ya Mama aliniambia bado mdogo sana kuingia kwenye mapenzi. Unaipata hiyo?
Naikumbuka vizuri sana, so mwimbaji.
Sawa, amesema kwamba we do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released.
Yeah.
Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my money focus now is healing. Yani ana focus na kupona na vitu kama hivyo, and my career. Yours sincerely Zuchu na vitu kama hivyo, akaweka kopa hapa. Zuchu naye anatuchanganya. Sasa eti anawaambia mashabiki, oh, amsupport Diamond sijui nini, yani mambo ma bla bla nyingi sana ndo nini.
Yani bado yani unajua kwamba yani labda unakuta labda Diamond hataki tena kuishi na Zuchu, ila Zuchu bado anahitaji kuishi na Diamond.
Sasa hapo wameachana au Anampenda. Wewe hili limekaaje, kiki au wanatuchanganya? Mimi maasi waelewa wasanii. Tumeona Hemedi wamegombana huko na Lulu Diva, kumbe ni promotion.
Narudi afu ni
Saizi Zuchu naye, afu mbona wameshaachana sana na wenyewe? Kwani lazima watuambie public? So endelee tu na maisha yao.
Ndio maana nikakwambia kutokana na hiyo posti ambayo imepostiwa ya Zuchu, yani sio hiyo tu, posti ambazo yani ni drama ambazo zinaendelea kati ya Zuchu na Diamond, nimeelewa kitu kimoja. Ndio maana baadhi ya wasanii au watu maarufu huwa hawaweki wazi, yani hawawaposti yani kuwa wapenzi wao wala kuwatangaza sababu ya vitu kama hivyo hapo.
Wapenzi wao.
Na baadhi ya watu wengine huwa hawadate na wafanyakazi wao.
Hiyo tutaizungumza bwana. Hiyo ni topic kabisa, tunazungumza baadaye. Kwa subscribers wetu tulie hapo, tutaileta.
Yeah. Muwe wapole.
Mwa pole, hiyo tuiache kwanza, tudili na hii post ambayo ameweza kuiposti, Zuchu. Maana yake nini sasa? Kwamba ana promote kazi ya Diamond Platnumz, kwa sababu sidhani kama wameachana, wanatuchezea tu akili zetu. Hivi umesoma comment kweli? Yaani ni watu hawajafurahi, yani wanaona kama mbona always mnatuchukulia poa sisi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesoma Kizungu, alafu subscriber wetu kuna wengine sio.
Nilikuwa nawatafsiria hapa. Zuchu jamani amesema baada ya miaka 3 ya kuishi na Diamond Platnumz kimapenzi, wameamua wote pande zote mbili wameamua waachane, kila mmoja ameamua kumwacha mwenzake, na huu ni uamuzi ambao ni wa kiutu uzima wa ukuaji.
Bwana.
Amesema mature decision kwa pande zote mbili. So akasema kwamba kuna project mpya ambayo itatoka ya Diamond Platnumz, msupport jamani. Kwa hiyo msiwe surprise sana mkiona ametoa hiyo na anamtakia hiyo project, anamtakia mema, si ndio?
Yeah, blessing.
Ehe, lakini akasema yeye sasa hivi ana focus na kuheal, yani kupona, kwa sababu mapenzi yanaumiza. Kwa hiyo akawa amesema jamani, ni mimi hapa nitafocus na muziki pia ili niwe sawa na vitu kama bla bla nyingi tu, hamna cha maana. Yaani ni kama vile anasema jamani, Diamond Platnumz na mimi labda tuna project yetu tunakuja kuiachia very soon.
Na project yetu inakuja.
Kwa hiyo mkituona tuko pamoja na vitu kama hivyo, sijui kama unanielewa.
Kwa jinsi mimi nilivyomuelewa, nimemuelewa kwamba wameachana kweli. Ila sio drama, wameachana kweli. Lakini sasa anampo
Ndio uandike, angalia hapa, ngoja. Yaani unaweza kukuta hata nyimbo inaitwa Hello My Good People.
au inaitwa My Hill.
Au My Healing. Au unaweza kukuta nyimbo inaitwaje unajua? After 3 years. Umeona bana, kwa sababu unajua mtu ambaye umeona Harmonize alivyoachana na Kajala, ile truly kabisa wameachana.
Yeah. Shukuru. Yeah.
Au yani kuna vitu huwezi kuviona mtandaoni kama ni serious. Yani kuna vitu huwezi kuviona.
Yeah.
Hiyo nguvu unaitoa wapi?
Sure. Unapataje nguvu? Yani ushaachana na mtu, unapataje nguvu ya kupost?
Unapataje nguvu ya kutena? Unajua hii haja type ka print. Sijui kama mnaona. Hii ka print. Yaani imeprintiwa wakaedit kabisa wakapigia na mstari. Unaona hapo kabisa. Kwa hiyo unaweza kukuta nyumba inaitwa Surprised. Wameprint hapo kwenye be surprised wakaweka alama nyekundu kabisa.
Ila ni kama ni kiki ambao wameamua kuitumia, yani ndio kwa ajili ya kupromote hiyo project yao inayokuja. Bana, kina Zuchu na Diamond wametuzoea sana Tanzania.
Tumechoka.
Afu tumechoka yani.
Mimi sijapenda kwa kila siku, kwani Diamond ana ukubwa kiasi gani? Si mkubwa kabisa yule msanii wa kimataifa mpaka leo hii kweli anatembelea drama za kibongo bongo.
Kabisa. Yani anampita hata Rayvanny. Hivi unakumbuka drama ya Rayvanny ya mwisho, mara mwisho Rayvanny kufanya drama?
Mara mwisho sijawahi kuona Rayvanny anaachia tu Happy Monday. Hana habari na hizo drama. Kwani ameshindwa kufanya drama? Hizi za kusema nimeachana na mtu, nimefanyaje, sijui mmegombana, sijui mmevunjiana chupa, sijui kama mtu kabeba mabegi.
Noma sana.
Kwa muziki tufike mahali yani mastaa wetu wakuu hizi tuwaachie sawa, kina Chino, kina Marioo.
Afu sometimes yeah, sure.
Kwa sababu ukiangalia Diamond akiachia kitu Chochote akifanya tu watu watafuatilia.
Yeah, sure.
Yaani sio lazima atengeneze taa fulani za hapa na Diamond aishafanya hizo drama. Yani kuna kipindi mpaka yani kuna kipindi watu tulikuwa tunaamini hapa Diamond, umeshanielewa?
Long time. Yeah.
Diamond anafanya hivi, kamfanya Zari hivi, kamfanya tuna, yani vitu vinaenda, lakini sasa kaishafika level ambayo watu washamuamini, watu washamkubali. Mimi sijapenda.
Yeah, sure.
Ila kibiashara labda iko poa tu, iache.
Ah, amna hata kibiashara haijakaa poa.
Haijakaa poa.
Yaani attention ambayo kila siku mnaachana, kila siku mnaachana, mnarudiana, haijakaa poa.
Alafu kila siku kuachana, kwani hamna nyingine? Basi wakitafuta hata nyingine. Yaani ndio kila siku mnaachana. Yaani hata wajishtukii kwamba tumeshaachana mara ngapi hapa.
Wangetafuta hata kidogo labda Zuchu ana ujauzito, alafu baadaye wanatoa project kwamba alikuwa na ujauzito labda wa project.
Ni ujauzito hata. Sasa hiyo mimba mpaka ikue. Kwanza hata tunaonyesha Zuchu kapima mimba ni positive.
Asi amna, yupo nani yule msanii wa Marekani yule Lil Nas yule ambaye si alitengeneza tumbo afu then baadaye akaja
Yule atengeneza tumbo. Hiyo ni sasa, hiyo ni process, project ya muda mrefu. Sasa unaweza kukuta ni nyimbo tu au ni EP, umeshanielewa, au ni movie Diamond anatoa. Si unajua Diamond yupo kwenye movie fulani hivi.
movie.
Hujaona hiyo, tutakupa exclusive. So watazamaji bwana, nafikiri tuishie hapa kwanza.
Yeah.
Kinawatosha ikiwa watakuwa wameelewa.
Kwamba ni kiki Diamond na Zuchu kuachana.
Mimi naamini ni kiki Diamond na Zuchu kuachana, kwa sababu wewe huwezi kuachana na mtu una print.
Ayo hivyo ni ambavyo unaamini wewe. Ila sasa
Unapata wapi nguvu ya kuprint? Wewe unaachanaje na mtu kwa kuprint?
na kupost.
Aiye, na kupost.
Alafu kuna kitu ambacho hujakiangalia. Hebu mwangalie Diamond bado kamfollow Zuchu.
Kawaida Diamond hawezi kuacha kumfollow Zuchu. Kani wamesema hivi ni mature decision, kwa hiyo lazima maisha yaendelee.
Ah, anaweza waka-unfollow.
Ushanielewa? Ngoja tuangalie.
Okay, kwa anaendelea yule ni bosi au ni mfanyakazi?
Nimeshakwambia hiyo ya bosi na mfanyakazi tutaiongelea baadaye. Sababu nayo inasababisha haya mambo yanakuwa yanatokea. Unajua wangekuwa hawana hizo mambo za mahusiano, wasingekuwa na hizo.
Yeah, sure. Sure.
Kwani Diamond alikuwa amemfollow Zuchu?
Walikuwa wamefollowana.
Walikuwa wamefollowiana?
Hey.
Haya, ngoja tuangalie hapa kama tuna
Wame falling in love, wame falling Instagram.
Instagram, ngoja tuangalie hapa Diamond na Zuchu wamefollowiana au namna gani pale, namna gani pale. Lakini hata kama wakiunfollowiana mara ngapi, watu tumeona wanachezea mpaka watu wanachezea block na vitu kama hivyo, lakini baadaye mtu anarudi mahusiano.
Yeah, alafu baadaye anarudi mahusiano.
Kwa hiyo ni kama vile tu wanatupotezea muda. Hawa hawajaachana. Sio kama umeelewa. Bado wamefollowiana tu vizuri.
Ah, bado kumbe hamna hapo kuachana.
Hawa hamna maajabu bwana.
Hakuna kuachana.
Mtazamaji, kama ilivyo ada, ni wakati mwingine tena tutakutana. Nimevua miwani kwa sababu nafunga. Next time tutakutana hapa tena kuzungumza kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. I go by the name JS, na mwenzangu hapa huyu jina lake la mwisho ni watoto wa kike wanamuita Niga. Kwa hiyo ajitambulishe tu la kwanza.
Yeah. Kakol Rameli.
Yeah.
My sister do ananiita nigga.